Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Ajabu ya kisiwa cha Mafia, ujue mji usiojulikana uliozama baharini kisiwani Mafia. Mtalii na mzamiaji Diva Alan Sutton toka Uingereza akiwa na wenzake wakitumia helikopta kutoka Dar es Salaam kwenda Mafia kwa lengo la kutalii na kujaribu kutafuta ama kutafuta eneo lilipojengwa ngome ya Wareno kisiwani Mafia wakati wa utawala wa Wareno pwani ya Afrika ya Mashariki katika karne ya 15. Chopa ikiwa juu katikati ya bahari karibu na kisiwa cha Mafia, akina Alani waliona jambo si la kawaida ndani ya bahari, ama waliona jambo la kushangaza. Anasimulia Alani na ushahidi wa picha kuwa waliona kitu kama eneo kubwa lililozungushiwa ukuta mkubwa misili ya uzio wa tofali kuzunguka mji. Kwa haraka ungeweza kuzani labda ni miamba, lakini sio kwa Mafia, kisiwa ambacho kijiografia ni mchanga. Eneo hili linapatikana kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Mafia, karibu na kijiji cha Chunguru ama tuseme Tumbuju, ukiwa unaitafuta Jogo au Banja, eneo la mavuvi ambapo wavuvi wengi wenyeji wao huzani ni mwamba tu. Baada ya kujaribu mara kadhaa kwa miaka mitatu mfululizo kulitafuta eneo hili kwa boti na kwa msaada wa wenyeji wa Mafia, Bwana Asumani Bakari Alan hatimaye mnamo Machi 21, 2016 akafanikiwa kufika eneo husika akiwa na mwenzie aliyeitwa Jane Hana na kuchukua picha na video kwa mara kwanza na kutuma katika mtandao wa Seen Unseen. Kinachoonekana ni kuta za nyumba zilizobomoka pamoja na msingi wake. Ukuta huo una urefu wa takribani kilomita 3.7 unaoanzia mashariki kwenda magharibi na upana wa kilomita 1 uliokaa kusini kaskazini. Tofali zake zikiwa na ukubwa tofauti tofauti, nyingi zikiwa na ukubwa wa mita 5 kwa mita 5 na unene wa sentimita 40. Tofali hizi zikiwa zimejengwa na malighafi tofauti, lakini zinaonekana kiurahisi ni mawe aina sandstone na aina fulani fulani ya saruji. Kuta zikiwa zimejengwa kwa mtindo sawa na majengo ya kale yanayopatikana maeneo mengi ya pwani ya Tanzania. Ukubwa wa mtindo wa ujenzi wa eneo hili bila shaka sio tu unatuambia kuwa ulikuwa mji, bali ni mji wenye umuhimu wake. Swali la muhimu na la kujiuliza ni mji gani huo? Nani na ni lini aliujenga na kwa nini umezama? The Papyrus Maris Ezra Voyage Around the Unseen. Haya ni maandishi ama tunaweza kusema kitabu kilichoandikwa na baharia mfanyabiashara Misri aliyekuwa anazungumza Kigiriki asiyefahamu jina lake katika nusu ya karne ya kwanza, aliyefanya safari kwa njia ya majahazi. Maandishi haya yanajikita zaidi kuelezea njia mbili za kibiashara kwa njia ya bahari. Moja ni East West, yani kutoka Misri kuelekea bara Arabu na Asia kwa ujumla, na ya pili ni North South, yani toka Misri kuja pwani ya Afrika ya Mashariki mpaka Tanzania ya sasa. Mwandishi alikuwa anaelezea kuhusu urefu wa safari, njia ilivyo, misimu ya kusafiri, bidhaa za kwenda kuuza na kununua maeneo husika, watu na watawala pamoja na maeneo ya kutia nanga. Sehemu ya kwanza mpaka ya 18 ya kitabu hiki, mwandishi anazungumzia njia North to South na mambo yake. Kulingana na Periplus, kusini mwa bahari ya Afrika ya Mashariki kulikuwa na soko kubwa la bidhaa mbalimbali zikiwemo meno ya ndovu na magamba ya kobe. Eneo hili liliitwa Lapta likiwa karibu na kisiwa cha Meno Sisian. Mpaka hapa niandikapo, wanahistoria wengi wanatofautiana kuhusu eneo hili Lapta ilipokuwa. Wapo wanaosema Meno Sisian ikiwa ni Zanzibar na Lapta ipo kati ya Bagamoyo na Dar es Salaam, wakati wengine wakisema Rapta ipo kati ya Rufiji na Kilwa na Meno Sisian ni kisiwa cha Mafia. Lakini tangu miaka hiyo Rapta imekuwa kitendawili ikitafutwa bila mafanikio na kuwapelekea baadhi ya watafiti kuzani kuwa Rapta labda itakuwa imezama. Katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi katika maeneo ya Mafia, Kilwa, Rufiji, kugundulika kwa magofu haya chini ya bahari, wengi wanadhani kuwa Rapta imepatikana. Je, hii yaweza kuwa ngome ya Wareno? Miaka 1890 mpelelezi maarufu wa Kijerumani Karl Peters alifika Mafia kukusanya taarifa zihusianazo na kisiwa hiki, na moja ya jambo alilolifanya ni kuchora ramani ya Mafia, na moja ya maelezo katika ramani hii ni uwepo wa ngome ya Wareno upande wa magharibi ya kisiwa cha Mafia iliyobomolewa na kumezwa na bahari. Mbali na hayo ya Karl Peters, Marco Leminelli ambaye ni mtafiti na mtaalamu wa kazi ya kale ya Wareno alipata baadhi ya nyaraka za Wareno za mnamo mwaka 1636 zinazoelezea uwepo wa kituo au ngome iliyokuwa ikilindwa na askari 12. Licha ya maelezo hayo yote ambayo nimeelezea ndani ya HMG, leo hii hakuna anayefahamu wapi ngome hiyo ilikuwepo kisiwani Mafia. Kwa kiasi fulani wengine huhisi huu mji ni hiyo ngome ya Wareno. Umri wa tumbawe waongeza utata. Kwa kimombo matumbawe huitwa corals.
Kwa wale wasioelewa tumbawe ni nini, labda naweza kwa maneno machache naweza kusema ni viumbe hai vyenye maumbile tofauti tofauti vinavyoishi baharini na kuwa ni moja ya mazalia ya samaki. Sasa basi, wakati Alan anafanya uchunguzi ama kazi ya uchunguzi wa kina eneo hilo, alikuta mmoja ya tumbawe aina Pelites colas limejishika katika moja ukuta lenye urefu wa mita 2.5, na kwa wastani aina hii ya tumbawe linakuwa kwa wastani milimita 4.5 kwa mwaka. Ukifanya hesabu hapo utagundua kuwa tumbawe hili lina umri wa takribani miaka 555. Hii ina maana gani? Maana yake ni kuwa ukuta ule upo kwenye maji kwa zaidi ya miaka 5500. Kwa maana hiyo majengo yale yalishazama kabla ya Wareno kuja karne ya 16. Na hili linathibitisha ukweli kwamba kwa miaka 2000 iliyopita kina cha bahari kimeongezeka kwa miaka 4 tu. Kwa hiyo ni ngumu kuamini kuwa mji huu umejengwa karne ya 16 au 15, eti labda umezama majini kwa sababu bahari imeongezeka kina. Japo kuna ukweli unaothibitisha kuwa matetemeko ya ardhi kama tsunami iliyoikumba dunia miaka kadhaa iliyopita imechangia kwa kiasi fulani kufanya majengo haya yajichimbe zaidi, lakini sio kufanya fike kina mita 5 wakati wa maji mafu. Mpaka sasa hakuna aliyeweza kuthibitisha ama kuelezea kwa kina na kitaalamu juu ya kitendawili, na kwa hakika itawachukua muda mrefu wasomi wetu kufikia hitimisho lisiloacha chembe ya shaka juu ya mji uliozama baharini wa Rhapta. Mnakaribishwa kwa maoni na kutafakari ndani ya HMG. Karibu tuangazie mji wa Rhapta.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.